Msimamizi wangu wa SUA TV huyu hapa mtoto wangu.
Safi sana, safi sana.
Anaitwa Sam Keki, anapika keki. Huyu mtaalamu wa keki huyu.
Na mambo yake hayo.
Si uje usalimie wewe nawe, umeziba kama maji ya nini ya mtungi.
Tutaongea naye, tutaongea naye.
Ah, mtaongea naye. Ah, sawa.
Tutaongea naye baba.
Yeah.
Ni mtu wa namna gani sasa?
Ni mtu mwenye roho nzuri sana, alafu ni mtu yuko peace sana. Ni mtu ambaye akiwa amekasirika huwezi ukamjua, akiwa yani ana furaha, yani ni mtu muda wote hata umkwaze vipi.
Ah.
Yeah, yuko poa. Kwa mimi nilivyokaa naye yuko poa kabisa.
Hana mambo mengi. Ah.
Yeah.
Juzi bana amekamilisha ndoa yake. Nadhani umeiona pia. Ni imekuwa ni ndoa ya namna gani sasa?
Kwa upande wangu nimeona kama imekuwa ni ndoa nzuri kwa sababu kwa jinsi nilivyomuona baba yangu nilivyosema ni mtu ambaye yani inaonekana wanapendana sana yani. Hata kabla hata hawajafunga ndoa watu kwamba wako karibu muda mwingi sana, watu walikuwa wanapendana. Yeah, kwa hiyo nimeona ni ndoa nzuri.
Iko vizuri.
Iko vizuri kabisa na inshallah nasi itadumu kuliko zote alizopita.
Huko apenda sana.
Sana, sana.
Iko vizuri.
Yaani mpaka sometimes kuna muda mnasema du. Sasa mkikaa nao hivi pamoja, unaweza ukakimbia. Mapenzi hapo sio poa.
Inatajwa bana ni kuna watu wamezungumza bana, mama yako ameolewa na mwanaume ambaye ni kama mke wa pili. Amezungumza maneno Maimartha Jesse kwenye taarifa zake, ameposti kwenye mitandao pia na nini. Wewe ulikuwepo na unamfahamu baba. Taarifa ni za kweli hizo?
Kwa mimi ninavyomfahamu mzee wangu toka muda mrefu hizo taarifa sina na sijawahi kusikia kama ameoa sehemu fulani kwa sababu ni muda namfahamu. Sijawahi kusikia. Kwa hiyo bado tuko kwenye uchunguzi. Mimi pia niko nalifuatilia sana. Uweza kuwa unajua si wanaume tuna mambo mengi. Unaweza kukuta mzee amepitisha ndoa chini chini huko si hatujui, afu bi mkubwa naye hawezi kufuatilia. Kwa hiyo mimi pia nalifuatilia. Kama ikitokea mimi nitamwambia. Nikishamwambia namjua sio atapanic tu. Kwa hiyo wenyewe mtajua tu. Hiyo lazima mtajua. Au mimi mwenyewe nitawaambia.
Kaweza kanuka pia.
Kanuka pia, hicho lazima kinuke. Ninavyomjua wewe. Ni mtata. Amina ni mtata. Sometimes ukimkuta amekasirika, hasa swala la kama hivyo mpenzi wake, mume wake. Ukikuta labda amemfanyia kitu ovyo, anakinukisha vizuri kabisa. Kwa hata hilo likitokea hapa mnamuona mnamuoji anacheka, lakini baada ya interview aga anahoji, sio kwamba hoji aga anahoji.
Inakuwa kinawaka kabisa.
Bana hichi ninachokisikia kiko kweli au vipi?
Anauliza pia.
Kwa hiyo ni kitu ambacho bado tunakifanyia uchunguzi.
Okay.
Yeah.
Na kuhusu vipi wewe unazungumza bana, si kanzu kwamba si ni kwa ni moja ile iliyotumika kule, si kwa Doto, si na nini?
Kuhusu hiyo kanzu, hilo naweza nikakanusha, sio kweli. Kwa sababu mpaka hiyo kanzu inapatikanika mimi nilikuwepo. Yeah, na mimi ni yani walivyotoka kwa sababu walitoka asubuhi wakaenda kwa wewe shehe wakakutana naye wakashauriwa kuhusu hiyo ndoa, umeona. Kwa hiyo walitupigia sisi simu, bwana sisi tuna ndoa leo jioni, umeona. Kwa hiyo tulivyokusanyika sisi ndo tulikuwa tuna sana sana kutafuta vitu. Kwa mfano kama hiyo kanzu alivyosema Pendeza ndo aliangalia kuhusu masuala ya kanzu, mwingine tukaangalia masuala ya hivi na hivi. Yeah, hiyo kanzu ilipatikana kwa siku hiyo, hata sio kwamba ni kitu ambacho kiliandaliwa.
Ile ndo napendeza.
Ililetwa na Pendeza.
Pendeza bado yuko na Dulla Makabila.
Na Dulla Makabila. Sijajua.
Ushikaji wao bado uko karibu au?
Sisi tunavyojua tunajua ni marafiki kama mimi. Yes, ingawa sisi wenyewe kuna vitu tunahisi lakini hatuna uhakika navyo.
Ile ililetwa na Pendeza.
Yaani
Pendeza ndo alileta ile kanzu.
Pendeza ndo aleta ile kanzu. Pendeza kutokana na kwamba pia ana ukaribu sana na Amina. Ni mtu ambaye tuko naye karibu sana.
Amina. Oh.
Sana sana, muda mwingi tunakuwa naye.
Okay.
Yeah.
Kwa upande wa Dulla Makabila, yeye kwa upande wake amechukuliaje hii ndoa, na baada ya kusikia taarifa za ndoa pia yeye amesemaje pia?
Dulla ndo hajaichukulia vibaya. Sema tu ile siku aliyofunga ndoa ndo alikuwa anaikanusha.
Anakataa.
Kwa sababu alikuwa anapanga siku yake nyingine. Sana hisi yeye labda alivyokuwa anapanga ile jambo alikuwa anataka alichukulie kwa ukubwa. Umeona? Sasa kutokana na wenyewe ninavyowajua Amina na Saleh jinsi wanavyopendana wakagoma. Wakaamua afanye siku ile kwa sababu ilikuwa ni siku ya Jumapili na siku Dulla alikuwa anataka ifanyike Ijumaa kwa sababu alikuwa yuko mkoani.
Alikuwa ameenda kwenye show.
Kwenye show. Kwa hiyo akasema naomba mrudi kwanza then ndo tufanye hicho kitu. Basi dada yake mwenyewe akamgomea. Akamwambia mimi naolewa leo leo. Leo leo akilali kitu. Basi baada ya iftari watu wakafunga ndoa.
Aliporudi Dulla ilikuwaje?
Alivyo
Aliporudi kutoka mkoani huko akakuta ndoa shawa.
hakikutokea kitu, alifurahi tu sana sana, na anampigia simu, anaongea na shemeji yake. Maisha yanaendelea.
Vitu vinaenda vizuri yani.
Nani?
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Mambo yako vizuri kabisa. Sijaona tofauti yote kusema kwamba amepaniki au hajampenda shemeji yake vipi, hapana. Kwa sababu kuna muda anapiga simu, bwana mpe shemeji niongee naye, tupo hapa, anaongea vizuri kabisa, mambo yanaenda. Yeah, kwa hiyo sijaona tofauti yoyote kwa upande wa nani, Wa kwetu sisi huku wasiwa sijaona. Labda kwa upande wa mwanaume. Lakini kwa upande wa mwanaume pia sijaona tofauti, kwa sababu hata siku ya saba walikuja. Yeah, walikuwepo ndugu wa mwanaume.
Una lipi sasa la kuambia watu ambao wana wasiwasi labda na Siwa kwenye ndoa hii za sidumu na nini, pengine tuwahakikishe?
Mimi kwa kuwatoa wasiwasi na yani mimi 100% nahisi hii ndoa ndio itakuwa ya mwisho. Yani kwa mapenzi ninavyoyaona. Sijajua, maybe labda shetani aingilie kati. Kaona macho ya watu ni mengi. Na kama watu wenyewe ndio washaanza kuongea ongea hivyo. Kwa hiyo sijajua, lakini mimi kwa upande wangu, kwa sababu mimi ndio mtu nakuaga nao karibu sana. Muda mwingi kila wanapoenda nakuwa nao. Hii naona kama itakuwa muda mrefu.
Dula na walini?
Dula mama hajaoa tokea ile ndoa yake iliyotoka bado.
Yeah. Wana mpango kwa wote. Anawaambia nyinyi kama watu wa karibu?
Mpango upo. Ataoa tu nafikiri. Mpango upo kwa sababu na imani sio kwamba ana mtu ambaye anampenda, yupo. Kwa ataoa tu. Tusubiri ukifika wakati sahihi atasema mwenyewe. Yeah.
Na zile taarifa ilikuwa nasema kwamba nani mke wake aliyepita alikuwa anarudi kwake sijui na nini pia na nini yale maneno, taarifa za kweli au za uongo?
Zilikuwa za uongo kwa sababu Dula si ile issue inatokea Dula hakuwepo da kwanza. Hakuwepo, alikuwa yuko mkoani. Yeah.
Kwa maneno alikuwa anasema.
Alikuwa anasingiziwa kwa sababu ile issue inatokea Dula alikuwa yuko mkoani. Yeah. Ilikuwa ni uongo. Ingekuwa yuko hapa hapa tungekuwa sisi wenyewe tuko kwenye mshangao, lakini nakumbuka 100% Dula alikuwa yuko mkoani. Hakuwepo hapa eh.
Namwambiaje Mama Jesse kwa maneno ambayo ameyazungumza kwamba sijui mama ameolewa na mke wa pili, kanzu ni moja, sijui vitu vimekuwa ni vingi pia na nini. Kama mtu ambaye hizi story unazifahamu vizuri pia, unasemaje kuhusu kumtetea mama?
Kuhusu Maimartha kwa upande wetu bado aliyoongea sana sijaona kama yameleta tofauti. Sababu kwa Amina mwenyewe waga tunamuonesha, hasa mimi ndio namuonesha, unaona kilichotokea hichi leo. Kwa anacheka tu muda mwingine. Ila kuna muda waga ana panic. Kuna muda ana panic, sema asemi, ila mimi namuonaga. Kuna muda ana panic. Kama kuna siku ya kwanza alitoaga sijui taarifa gani. Siku ya kwanza Maimartha anatoa taarifa yeye mke wake, mke wa pili wa bwana wa mzee. Hiyo siku ndo alipanic. Akaniambia namfuata Maimartha, haiwezekani, hawezi kufanya kitu kama hiki. Alikuwa anataka kumfuata dukani kwake. Umeona? Mimi nikamwambia bana, achana naye, sasa ukimfuata. Akaniambia hamna, yule bana anazingua, ndio maana sijui hivi na hivi, yani ndio maana wanamgombeza kumbe kwenye simu, umeona? Alafu siku nyingine tena alipiga simu. Umeona?
Yeye mwenyewe.
Maimartha. Apiga simu, alipopiga simu si wakapokea. Alafu alikuwa tulikuwa tumekaa yuko na mzee pia. Kaongea, sasa ameongea naye kama shoga yake. Kwa hiyo kajiachia, alipojiachia, ni hivi na hivi nimeolewa bana, ongea na shemeji yako hapa. Kumbe Maimartha anarekodi. Kwa hiyo pia ile issue alivyoiachia pia alipanic, hakuipenda. Sema kuonesha, ila alipanic. Sisi tuliokuwa nao alikasirika, na social pia mzee wake, mume wake mwenyewe hakupenda kile kitu.
Akupenda hiyo.
Kwa sababu ni mtu ambaye anapanikigi sana. Maana akishaona huyo amefanya interview tu anapanic.
Oh yeah.
Kwa sababu
Unaambiaje watu waweza kufika hapa pia na nini, na la mwisho kabisa?
la mwisho kabisa mimi nawaambia tu kila kitu kiko sawa. Sio ndio hivyo, ashaolewa tayari. Hamna tofauti yoyote. Hizo taarifa zingine zinazotokea tuendelee kusubiri. Kama ni za kweli basi tutaziona. Yeah.
Bana, mimi nakushukuru sana wakati wako.
Asante sana.
Asante pia.